Naam akhui, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halu ala akhi?
Mashallah, unaona mambo bulbul, mashallah tabaraka arrahman.
Alhamdulillah, karibu ana ndugu yangu, karibu karibie.
Naona tabia zile basi tena.
Bwana shekhe na ndugu yangu, zile tabia zilikopo ni hawaa tu za kidunia, ni maisha tu magumu ndio kopa yanasababisha mimi kufikia katika hali ile ya uporaji.
Kwanza nikupongeze kwa sababu umesikia mawaidha, umesikia ulinganio, ukaacha zile tabia mbovu, ukaamua kufata tabia zilizokuwa nzuri kwa kujitafutia riziki ya halali na kuacha kudhulumu.
Naam. Naam shekhe. Naam.
Hali kadhalika napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia umma mzima bikamiliha. Tunapohusiwa tusikilize ule ulinganio, kwani amebashiriwa uovu yule ambaye hulinganiwa na akajifanya hasikika na kwamba katika masikio yako kuna uziwi. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman anasema: wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhnayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Anaposomewa aya zetu kana kwamba hasikii, kana kwamba katika masikio yake kuna uziwi, basi mbashirie adhabu iumizayo mtu kama huyo. Walillahi alhamd, kama mlivyoona jana, ndugu yangu alikuwa akiiba, akidhulumu mali za watu, lakini baada ya kumlingania akarudi katika njia iliyonyooka. Sasa hivi anafanya kazi yake halali, kazi ya mikono yake ambayo inamuingizia riziki. Hali kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika sura Luqman, innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun na'im, wale ambao wameamini ikisha wakafanya matendo mema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo yenye neema nyingi, bustani yenye neema nyingi. Miongoni mwa matendo mema akhui ni kufanya kazi kwa mikono yako, kazi ya halali, kuchuma chumo la halali. Hongera. Pia natumia fursa hii kuwanasihi wale ambao wenye uwezo, kama mlivyomsikia akhui alikuwa akiiba kwa sababu ya shida, maisha magumu, mama yake mgonjwa, wadogo zake wanataka kusoma shule, hana sehemu ya kuchumia, akaingia katika wizi. Enyi ambao mna uwezo, msiwasahau watu kama hawa, wapeni mitaji, wawezesheni, wapeni elimu ili na wao wapate kuendelea, waishi maisha yaliokuwa mazuri, kwani miongoni mwa sifa za waja waliofaulu ni kutoa vile ambavyo walivyo navyo. Tuwashikeni watu hawa mikono, isije kesho akhui akarudi tena katika matendo yale kwa sababu ya shida. Kama una uwezo, toa pesa, wasaidie mtaji watu hawa, hakika utakuwa miongoni mwa watu aliosifu Allah subhanahu wa ta'ala kusema miongoni mwa watu wanafanya matendo mema wakaamini dalili zake, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia pepo yenye neema mbalimbali. Natumaini kuwa kila mmoja anaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.